Kwa majina yangu naitwa mchungaji na mwimbaji Abiud Misholi. Naishi katika jiji la Mbeya nchini Tanzania. Nimekuja mbele zako mkazi wa taifa hili au sehemu yoyote unayenifuatilia, nchi yoyote duniani saa hii na muda kama huu. Nina neno Mungu amenipa kwa ajili yako na familia yako na taifa lako na taifa langu. Na hii inatokana kutokana na hali ya uovu katika dunia jinsi inavyozidi kuwa juu. Shetani ameingia kwa siri maeneo mengi akitumia vitu mbalimbali kuwafunga na kuwatesa watu wengi. Lakini pia hali ya mataifa mengi si nzuri kutokana na baadhi ya viongozi wasio waadilifu wenye kutokana na madhabahu za shetani na kusababisha uharibifu na uchafu mwingi katika dunia na kuruhusu vitu vichafu kuingia kwenye mataifa yao na mataifa mengi kuwa machafu na kuharibika. Lakini pia hali za familia, maadili kumomonyoka, vitendo vya ukatili, ulawiti, ubakaji, usagaji, ushoga, maalbino kuuawa na watu wasiokuwa na hatia kuonewa na kupoteza maisha. Nina ujumbe Mungu amenipa katika kitabu cha Ezekiel sura 33 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nilipata ujumbe huu nikiwa kitandani nimekaa, nikasikia, chukua Biblia usome ujumbe huu wape mataifa. Nami nikatoka kitandani mwangu nikausoma ujumbe huu. Ndipo nilipoona nguvu kubwa imenishukia pale kitandani na kutoka na kuanza kuhubiri hewa. Lakini ilikuwa si hewa. Mungu alikuwa ananipa maumivu ya kwamba mbele yako kuna watu hata kama waoni, kuna jambo wanatakiwa walisikie sasa. Kabla ya kusoma kitabu hichi, ninaomba niombe. Bwana Yesu, asante kwa wema wako na nguvu zako na baraka zako. Umenisaidia muda huu na kunipa uhai na uzima ili niweze kutumia vizuri kwa nafasi ulionipa, ili mataifa yakusikie na si mimi tu. Natambua kwa uwepo watumishi wengi watakatifu wako walioko duniani waadilifu, wenye kufahamika na wasiofahamika, ambao nao uliwaweka kama nuru na taa katika mataifa na katika familia zao. Lakini ikiwa sasa umenipa nafasi kusema na watu hawa, ninaomba neema yako Bwana ikanifunike na nguvu zako Bwana zikawe juu ya kinywa changu. Yakae ni maneno yako tu wala si yangu. Ikiwa ni hasira iwe ni hasira yako wala si yangu. Ikiwa ni upendo uwe ni upendo wako wala si wangu. Mimi nisimame kama chombo chako na wewe ubakie kama mwajiri wangu na uliyenipaka mafuta nitumike katika dunia hii. Na neno hili likaleta uhai katika maisha ya watu wengi. Zaidi ya yote, roho za watu wengi wakatoke kwenye dhambi dakika hii na saa hii napoenda kuyasoma maneno haya, wakaungame na kurudi kwako kwa machozi katika nyumba zao, magari yao, maofisini mwao, alifanikiwa kunifungua kipindi cha saa hii, na ukawakubali na kusamehe makosa yao, na ukawajaze nguvu zako za Roho Mtakatifu ili waweze kukabili wimbi baya la siku za mwisho. Ukayaandika majina yao mbinguni watakaposema tuko tayari, uyaandike, na ukawafanye waokoke kwa kumaanisha na kwa kuachana kabisa na dunia. Nenda nami katika ujumbe huu. Fungua masikio yao wala shetani asiyafunge. Fungua macho yao wala ibilisi asiyazuie. Na vunja kila uwepo wa giza kila kona. Na aliyekuwa amesahau kufungua saizi, iwe ni TV yake, iwe ni kwenye mtandao wake, iwe ni kwenye simu yake, mahali popote alipokuwa amesahau kufungua, namkumbusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, akafungue mara moja, asikie ujumbe huu. Neema yako Bwana ikanifunike kwa damu ya Yesu Kristo, niko tayari unitumie sasa. Nimeomba na kuamini, amen. Nasoma kitabu cha Ezekieli sura ile ya 33, hasa ninalenga mstari wa kwanza mpaka wa 20, japokuwa nitasoma sasa kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9, na naweza kwenda michache tena pale mbeleni, na nitakuwa na sura hii, wala sitafungua sura nyingine tena baada ya hii. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakamtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu. Basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apigi tarumbeta, wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, naye asemi neno la kumwonya mtu huyo, aiache njia yake, mtu huyo akifa katika ubaya wake, lakini atakufa katika ubaya wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia zake, kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Biblia inasema ikiwa watu wamemwona mtu na kumweka kuwa mlinzi, ikiwa watu wamemwona mtu na kumweka kuwa mlinzi wao, au kwa tafsiri nyingine, ikiwa yuko mtu wa Mungu, ana mbegu ya Mungu, mtumishi wa Mungu wa kweli, na watu wakamwona huyo mtu, kwanza wakamwamini, wakamkubali, wakampenda, na wakasema Mungu yuko ndani yake, wakamfanya kuwa ni mtu wa kumwendea, wasikilize mashauri na maagizo ya Mungu kutoka kwake. Wakamfanya mtu huyo kuwa ni mtu wa kuambia nini Mungu anasema juu ya maisha yao. Mungu anamwambia Ezekieli, ikiwa watu wamemwona mtu na wakamweka awe mlinzi juu yao, nami nasema watu hawawezi kumwona mtu isipokuwa mpaka roho ya Mungu iwaunganishe kwamba yuko mtu wa thamani kwenye taifa letu, yuko mtu wa thamani kwenye nyumba yetu, yuko mtu wa thamani kwenye kabila letu, yuko mtu wa thamani kwenye ukoo wetu, Yuko mtu wa thamani kwenye mji, wakamwona mtu huyo ambaye roho ya Mungu iko ndani yake, wakamfanya awe mlinzi wao. Nataka niseme na niambie dunia, na nikwambie wewe unanisikiliza popote ulipo, Mungu ni Mungu mwenye upendo wa ajabu usioweza kuelezeka. Na karibu kila mahali huwa anamweka mtu kwa ajili ya jambo lake na kwa ajili ya kuwakilisha serikali ya mbingu. Ikiwa familia itamkubali, ikiwa nchi itamkubali, ikiwa kabila litamkubali, ikiwa ukoo utamkubali, na huyo mtu atasema kama ninyi mnavyopenda, na huyo mtu atasema kama ninyi mnavyotaka, huyo mtu atasema kama Mungu anavyotaka. Mungu anamwambia Ezekieli, ikiwa wakamwona huyo mtu na wakamweka na wakamfanya kuwa mlinzi wao. Kazi ya huyo mtu ni nini? Namba moja, kazi ya huyo mlinzi, Biblia inasema anapoona upanga unakuja, huyo mlinzi anapoona upanga unakuja, kazi yake ni kupiga tarumbeta, kuambia watu upanga unakuja. Kazi yake ni kupiga tarumbeta, kuambia watu hukumu inakuja. Kazi yake ni kupiga tarumbeta, kuambia watu Mungu amechukia. Kazi yake ni kupiga tarumbeta, kuambia watu acheni mabaya. Ikiwa watu wamemwona mtu huyo, na mtu huyo yupo, na kwenye mataifa yupo, na kwenye makabila yupo, na kwenye familia nyingi yupo, lakini watu wao wanakataliwa, na wanakataliwa wakati dunia inaenda kupokea upanga. Familia nyingi zinaenda kupokea upanga, makabila mengi yanaenda kupokea upanga. Hakuna siku ambayo maovu yaliongezeka duniani Mungu akanyamaza kimya. Hakuna siku, hakuna siku, hakuna siku yalivyoongezeka maovu kipindi cha Nuhu. Mungu alimwambia Nuhu, tangaza, waambie wanadamu waache mabaya, tengeneza safina, hawatakuelewa hawa, lakini waambie, waambie, waambie. Ikiwa wamemwona mtu huyo. Sodoma na Gomora, maovu yamezidi, mambo machafu yameongezeka, mji ule ni mbaya, umeharibika. Na hata sasa mataifa mengi ni Sodoma na Gomora, hata kupita Sodoma na Gomora. Maovu yale yaliyotengwa nyuma saizi yamekuwa ni ya kutisha mno. Lakini wako watu wanaona upanga, lakini wako watu wanaona hatari, lakini wako watu wanaona hukumu na wanakuja, na wako wengi, na wengine ni vijana wadogo, hata sura hawana, wako kwenye mtandao wakionya dunia, wakisema upanga unakuja. Msiwachukie watu hawa, msipange kuwaua watu hawa, msiwateke watu hawa. Mtu anayekuambia acha rushwa, mtu anayekuambia usiue mwenzako, mtu anayekuambia usiibe, mtu anayekuambia usichukue mke wa jirani yako, mtu anayekuambia usidhulumu cha mtu, usimuue, ikiwa wamemwona hapo wakamfanya kuwa mlinzi wao. Come on. Ikiwa wamemwona, ikiwa wamemwona, kazi yake ni kusema upanga unakuja. Nami nimetubwa na Mungu, nikapewa kitabu cha Ezekieli, na huu ndio mwanzo wangu. Na kila Jumanne saa 3 usiku mpaka saa 4 nitaanza kuongea na kuongea na dunia na kumwambia kila mtu anaishi sehemu yoyote alipo ya kwamba huko upanga unakuja, ikiwa watu wamemwona mtu huyo. Ikiwa watu wamemwona mtu huyo, na watu hao watasema, narudia tena kama mnavyopenda, Hawatasema kama mlivyozoea. Wataongea mambo magumu. Ni kama watu waliojizira. Ni kama watu waliokula kitu kilichokuwa cha kawaida. Ni watu ambao maumivu yao hasa ni mwanadamu akimbie hukumu ya Mungu. Hukumu inakuja, hukumu imekaribia, hukumu iko mlangoni, hukumu inagonga hodi, hukumu inagonga hodi. Mungu hawezi kumvumilia mwanadamu aliyemuumba. Hawezi kumvumilia mwanadamu aliyemuumba, akampa macho, akampa masikio, akampa akili, akampa miguu, akamwambia amheshimu, akaweka amri zake, akasema mnifuate. Ikiwa mnawaheshimu watawala wenu, hamumheshimu Mungu aliyewaumba, Mungu hawezi kuwa radhi nanyi ikiwa watu wamemuona mtu huyo. Ikiwa watu wamemuona mtu huyo, ikiwa watu wamemuona huyo mtu, ikiwa watu wamemuona huyo mlinzi, ikiwa watu wamemuona huyo mchungaji, ikiwa watu wamemuona huyo mwinjilisti, ikiwa watu wamemuona huyo nabii wa kweli, ikiwa watu wamemuona huyo mwinjilisti wa kweli, ikiwa watu wamemuona huyo mtume wa kweli, ikiwa familia imemuona ndani ya nyumba, ndani ya nyumba nyingi sana, Mungu anawatoa watu kwenye zile familia ili wajenge madhabahu, wawakilishe ufalme wake, lakini watu hawamuoni. Usimchape binti yako aliokoka, usimchape binti yako aliyesema nimeamua kuacha ukahaba, usimchukie mke wako aliyeamua nimeamua kuachana na dhambi na sali, usimchukie ndugu yako aliyeamua kusali. Ikiwa watu wamemuona mtu huyo, kazi ya huyu mtu ni kupiga tarumbeta upanga unapokuja. Lakini kazi ya huyu mtu pia ni kuona mabaya ambayo shetani anataka kuleta ndani ya familia. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize baba, mama, nisikilize. Anaweza binti yako akainuliwa katikati yenu wote, familia mlio wakorofi, mwenye kuchukia msalaba na kumchukia Yesu, akasema nimeokoka leo, ninamtaka Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu akamsamehe dhambi yake, akamfanya kuwa mtu anayeona upanga ndani ya familia. Watu hawa kuna wakati watasema, baba, nimeota tumetoa viti nje, nimeota watu wanalia sebuleni, nimeota ni kama kuna kitu kibaya kinakuja, ninaomba tuombe. Mungu anaweka watu hawa ambao wanasema ninaona kwenye taifa kuna mambo mabaya yanaenda kutokea. Mungu anaweka, ila watu wamuone, ila watu wamwamini, ila watu wamsikilize, ila watu wamkubali. Huyu tunaweza kwenda kuuliza ushauri kwake, huyu tunaweza kwenda kuombewa na yeye, huyu tunaweza kwenda kuchukua maonyo kwake. Ikiwa watu wamemuona mtu huyu, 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 kuna familia mmemkataa mtu huyu, kuna mataifa mmemkataa mtu huyu, kuna makabila mmemkataa mtu huyu, na mnatutukana na mnatuwazia machafu. Na wakati fulani mnawaza hata kuwapa sumu, mnawaza kuwafuta, maana shetani hataki watu hawa. Watu hawa ni taa kwenye familia, watu hawa ni taa kwenye taifa, watu hawa ni taa kwenye mtaa, watu hawa ni taa. Shetani hataki kuona. Kuna wakati mnawaza kuwapa sumu, kuna wakati mnawaza kuwateka, kuwapoteza, lakini ni watu wenye kuongea ukweli. Hawataweza kukubaliana na ubaya wako, hawataweza kukubaliana na dhambi zako, hawataweza kukubali unavyoacha sheria za Bwana, hawataweza kukukubalia ikiwa watu wakamwamini, wakamkubali, japo kwa maneno yake yanachoma. Yohana alikuwa ni mtu, Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu, alikuwa katika mto Jordani anahubiri habari za ufalme, anakemea maovu. Watu aina mbalimbali wanamwendea wakichomwa dhambi zao, wakisema tuko tayari kubadilika. Ikiwa watu wakamwendea. Hey Tanzania, nchi yangu takatifu, nchi yangu nzuri, nchi yangu ya amani, ambayo inaweza ikaharibiwa na maovu ya watu, lakini ni nchi nzuri. Mataifa mbalimbali ambayo Mungu aliwapanda kama miche mema ambayo imeharibika. Sikieni sasa, watu wanakuja kuwaonya, Watu wanakuja kuambia, watu wanakuja kuongoza katika njia ya Bwana. Sikieni sasa, familia, baada ya injili hii ninaona binti mmoja akiokoka, kijana mmoja akiokoka, baba akiokoka, akichaguliwa kama mtu katika ufalme wa giza, katika ufalme wa roho na ufalme wa mbinguni, anaweza kuona upanga unakuja. Mpokeeni mtu huyu, mfurahieni mtu huyu, muombeeni mtu huyu. Akiwaambia maneno ya kuchoma sana, yapokeeni kwa furaha. Akiwaambia maneno ambayo hamyataki, mlizoea kuyafanya, shuka uanguke chini, upige magoti, useme Mungu nihurumie. Usitafute kumwangamiza, usitafute. Ikiwa watu, kazi yake ni kuona upanga, kazi yake ni kuona upanga, kazi yake ni kuona mabaya, kazi yake ni kuhubiri habari njema, kazi yake ni kuongoza watu njia iliyonyoka, kazi yake ni kuambia watu injili za ufalme wa Mungu, kazi yake ni kupambana na maovu na mabaya. Kazi yake si mambo ya duniani, ameitwa kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu. Haya mambo ya duniani ni zaidi, ni ziada. Kazi yake ni ile familia ambayo haipatani kapatane, wale waliokuwa waovu na wakorofi waache njia zao mbaya, wenye kuwa watu waache kumwaga damu, wenye kufanya maovu waache maovu yao, wenye kuabudu kwa mizaa na madhaifu yao wayaache. Kazi yake ni kuinyosha njia ya Bwana na kuambia watu, tengenezeni, piteni hapa, nyokeni hapa, njia ndio hii, njia hii ni nyembamba kwa hasiri, njia hii iendao mbinguni ni nyembamba, ni nyembamba, njia hii ni nyembamba, iendao mbinguni ni nyembamba, imesongwa. Ni njia iliyojaa masharti. Haitaki watu waishi wanavyotaka, inataka watu waishi Mungu anavyotaka. Hao watu ikiwa mmewaona kwenye mtaa wenu, mmewaona kwenye taifa lenu, mmempata ndani ya familia yenu. Wewe baba umempata mke ameokoka, wewe mama umempata kijana ameokoka, binti yako ameshika Biblia anakwenda kanisani, umempata mume ambaye anawasha gari yake anaenda kuipaki nje, anaingia kanisani, analia machozi, anamwomba Mungu wake. Umempata mtu huyu, umempata ndani ya serikali, umempata ndani ya wizara, umempata mtu huyu, mmempata kuwa mtawala wenu, mmempata simamie vitu na miradi mbalimbali. Mkimpata mtu huyu, kazi yake ni kupiga tarumbeta anapoona upanga unapokuja. Upanga ni nini? Upanga ni adhabu zinazotokana na makosa ambayo wanadamu wanamkosea Mungu. Upanga ni adhabu zinazotokana na makosa ambayo wanadamu wanamkosea Mungu. Unalala na mke wa mtu, umezaa naye watoto wote wewe, na anayelea ni mtu mwingine. Unamchezea unavyotaka, umeingilia kitanda cha mwenzako, umekifanyia uchafu na kila aina ya unyama. Usizani hayo maovu utaendelea nayo. Hayo maovu kuna wakati yana malipo magumu, na utajuta kwa nini nalifanya. Upanga ni adhabu inayotokana juu ya maovu wanaoyafanya wanadamu. Leo hii watoto wadogo wanalawitiwa, wanaingiliwa kinyume na maumbile mpaka wanajisaidia haja kubwa, wanakufa. Hautakaa salama, na wala nchi ifanyayo mambo hayo haitakaa salama. Vitoto vidogo vinabakwa, damu zinadondoka chini mpaka vinakufa. Hayo mabaya unayoyafanya, iko adhabu inakuja unapodhulumu na kulitesa taifa lako. Umeiba mali na pesa nyingi kwa ajili ya familia yako, kacha maskini wengi wakikosa vitu vya muhimu kwenye mataifa yao, mkala watu wachache mali za wanyonge wengi, hamtabaki salama. Hiyo inawala mnavyotesa mabinti wa kazi, mnavyotoa makafara na kuwa damu zisizokuwa na hatia. Na tunaenda kwenye uchaguzi, Na nitaongea Jumanne ijayo kwa habari ya uchaguzi ujao. Nina ujumbe wa kusema, na kuna watu wengine ambao hawajawahi kuwekwa na Mungu kuwa katika uongozi wao. Siku zote wanaua malibino, siku zote wanashinda kwa waganga wa kienyeji, siku zote wanabaka, siku zote wanatoa makafara. Kuna wafanyabiashara wenye kuua watu kwa ajili ya mali zao na faida zao binafsi. Hamtabaki salama. Akaniambia, ikiwa watu wamemwona mtu huyo na mtu huyo anaenda kuambia uko upanga mbele, adhabu inayotokana na maovu ambayo wanadamu wanayafanya. Mmefanya unyama wa kila aina, mmefanya dunia kuwa giza, mahali pasipokaa salama kukalika, mkafanya unyama wa kila aina, dhambi zimejaa, giza limetapakaa, hamna amani. Mmetoa mimba zisizokuwa na idadi, mmeua watu, mmefanya mambo machafu, damu zisizokuwa na hatia mkaziangamiza, mkaacha watoto wao wakilia masebuleni na wake zao wakilala chini. Ikiwa watu wamemwona mtu huyo, ikiwa watu wamemwona mtu huyo anakuja, anasema upanga unakuja. Wakamweka awe mlinzi wao, ili anapoiona hatari aseme. Upanga ni nini? Upanga ni maonezi ambayo shetani anayaachilia juu ya familia nyingi. Wengine ni mataira, wengine wamelogwa, ni wavuta bangi, makaaba, ukahaba wa dhambi za shetani na maonezi mengine ya watu. Wanaoachilia roho chafu za kujidhira, wanaharibu familia nyingi, watu wanateseka, wanakufa vifo vya ghafla, vya kuonewa kabla ya wakati. Lakini Mungu anaweza kainua mtu akaona, akasema jamani, tuamke, wiki hii tufunge, tuache kula. Baba, nimekosa amani, ninaona mabaya yanakuja. Baba, tuombe. Ikiwa umemwona mtu huyo, ni sauti ya mlinzi ikipiga kelele ikisema wanadamu wabadilike. Ni sauti ya mlinzi ikisema kimbieni hasira ya Mungu. Ni sauti ya mlinzi ikisema kuna matukio dunia inaenda kukutana nayo, haitaamini macho yake, na wanasayansi watakosa majibu. Maana Mungu si mtoto kwenu, yeye ni baba yenu. Hamtaweza kumuongoza, yeye atawaongoza. Hata watii ninyi, ila ninyi mtamtii yeye. Kuna mabaya yanaenda kutokea duniani, masikio ya watu yatawasha. Kuna vifo visivyokuwa na idadi, kuna matukio ya mlipuko yanaenda kutokea. Kwa nini? Biblia imesema siku za mwisho, siku za mwisho kutakuwa kuna mambo mengi mabaya. Kwa nini? Ili mwanadamu ashtuke, ili mwanadamu arejee kwa Mungu, ili mwanadamu atubu, aache njia yake mbaya, rejee kwa Bwana. Usisubiri mabaya yaje. Ikiwa leo mngali na amani, ikiwa leo mngali mnacheka, ikiwa leo mngali mnakula, ikiwa leo mngali mnaonana, rejeeni kwa Bwana familia, rejea kwa Bwana baba na mama, rejea kwa Bwana binti, rejea kwa Bwana mzee, rejea kwa Bwana wewe kiongozi, unaitwa kiongozi, rejea kwa Bwana. Acha mabaya, acha mabaya. Panga unakuja. Kuna siku yatatokea matetemeko ambayo kishindo chake kitaleta vilio na machozi kila kona. Kuna siku yatatokea mafuriko ambayo maiti zake zitapangwa kwenye viwanja vya mipira. Reinama. Kuna siku watatokea mabaya ya makabila na watu kuanza kupigana wao kwa wao kwa ajili ya dini na ukabila. Kuna siku tu, kwa sababu mmemkataa Mungu, mmekataa sheria zake, mmekataa upendo wake, mmekataa amani yake, shetani atapita, atawavuruga na Mungu atanyamaza kimya. Hatari ya mlinzi, hatari ya mlinzi, hatari ya mlinzi katika kitabu cha Ezekieli. Niongee na wachungaji, Niongee na watu wote wanaosema wameokoka katika roho na kweli sehemu yote duniani. Niongee na wewe unayejiita mtume, au nisiseme unajiita ni mtume, niseme ni mtume, maana huduma tano zipo, ila kuna wauni wameingia, lakini wako kweli ambao Mungu anawajua. Niongee na wewe mtume, niongee na wewe nabii, niongee na wewe mwalimu, niongee na wewe mchungaji na mwinjilisti, niongee na washirika. Hatari ya mlinzi, hatari ya mlinzi ni kuona upanga unapokuja ananyamaza kimya. Hatari ya mlinzi, jehanamu imekaribia kwa watu, amenyamaza kimya. Hatari ya mlinzi, hukumu imekaribia kwa watu, amenyamaza kimya. Hatari ya mlinzi, wewe umeokoka, unashinda ofisini kwako na watu wanatukana, na hata wewe mwenyewe hakujui kama umeokoka, umejificha, uko kimya, na watu wanaenda jehanamu, eti unasema wewe unaenda mbinguni peke yako. Hutakwenda, hutakwenda. Na kama ukienda, Biblia inasema damu ya watu ataitaka mikononi mwako. Ikiwa wachungaji, watumishi wa Mungu hawasemi ukweli, hawanyoshi injili iliyonyoka, injili ya toba na msamaha, injili ya kuvuna roho za watu wengi kwa ajili ya safari ya mbinguni. Watu wanasali na mazoea na mambo ya duniani na mambo machafu yamewajaa milini mwao, na wamenyamaza kimya, na watu wanakufa katika uovu wao. Anasema damu zao nitazitaka. Leo kuna watu wengi wanaodaiwa damu za watu. Kuna familia nyingi zinadaiwa damu za watu. Yuko baba anadaiwa damu za watoto wake. Yuko mama anadaiwa damu za watoto wake. Yuko mchungaji anadaiwa damu za washirika wake. Wewe unadaiwa damu ya mwajiri wako. Wewe unadaiwa damu ya rafiki yako. Wewe unadaiwa damu ya ndugu yako wa karibu. Umewajiri watu uko chini yao. Hata siku moja hujawahi kuambia habari ya safari ya mbinguni. Hujawahi kuambia wewe ni nani. Hujawahi kuambia umuhimu wa toba. Hujawahi kuambia habari za kuokoka. Hujawahi kuambia kifo cha Kristo. Unakaa nao ikiwa watu hao watakufa damu zao. Nilisema ni kipindi maalum kwa sababu saa imefika sasa. Roho Mtakatifu anasema waambie watu wapige tarumbeta, waambie watu wahubiri dunia, kila mtu na mwenzake amwambie habari njema. Sebuleni mwenu zitangazeni, waambieni watoto wenu nguo za kuvaa wanazotakiwa kuvaa. Mwambie mume wako hata kama anachukia habari za uzima wa milele. Mwambie mke wako hata kama hataki habari za uzima wa milele. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Kama ilivyokuwa zamani watu kuhubiri kwenye madaladala, kwenye basi. Ukikaa na abiria mwenzako lazima umwambie habari za Yesu. Ukikaa shuleni lazima umwambie rafiki yako habari za Yesu. Ukikaa kijiweni lazima umwambie habari za Yesu. Tulikuwa tunatembea masokoni, tunakwenda mahospitalini, tunakwenda vijiweni, tunahubiri habari njema. Saa imefika, saa imefika, maana watu hao watasema, mbona mimi hamjawahi kuniambia? Tumelala wote, wewe ni rafiki yangu, tunashinda wote ofisini, tunalipwa mshahara pamoja, mbona hujawahi kuniambia? Mpaka leo kiti cha enzi kinatokea. Mungu anasema ondoka kwangu uliyelaaniwa. Mbona hujaniambia? Mbona mama hujaniambia mimi mtoto wako kwamba nguo hizi ni mbaya? Mbona hujaniambia kwamba mapambo haya ya duniani ni mabaya? Mbona hujaniambia? Itakuwa ni kilio, itakuwa ni kelele. Wababa waliokuwa walevi wanakuja usiku, 10 inakuja, hawajali. Watoto nao wameharibika, watasema hatujawahi kuona ibada sebuleni mwetu, hatujawahi kufunguliwa Biblia, hatujawahi kuonywa, tuliongozwa kwenye ibada za mizimu, ibada za kutoa makafara. Itakuwa nyumba nyumba, watu wanalalamika. Mume naye anasema mbona mke wangu ulienda kanisani kimya kimya, hujaniambia, hujanieleza. Lakini wako walinzi, wako wanasema, wako wanapiga kelele, mume wakataa, na wengine wakiinuliwa muna wazima, na wako wengine wamenyamaza kimya, hawasemi. Biblia inasema damu zao nitazitaka mikononi mwao. Na mimi niko mahali hapa kama mtumishi wa Mungu, nilipangwa kwenye taifa hili, damu za Watanzania sitadaiwa. Na mimi injili yangu ni tofauti. Injili yangu usiku nikilala na kuhangaika na usingizi unanipotea, natamani kama kila siku ningeongoza sala toba watu hata 100.
Wala si wazi mambo mengine. Mungu amenipa maumivu ya kukusanya watu. Siku moja aliniambia, utakapokuja mbinguni hautaheshimika kwa kuombea watu magari, hautaheshimika kwa kuombea watu majumba, hautaheshimika kwa kuombea watu waoe na kuolewa. Utaulizwa umekuja na roho ngapi, na utaheshimika kwa idadi za roho ulizozileta. Mimi ni mlinzi katika taifa hili. Tanzania, ujue, utake usitake, usijue, utake usitake, lazima ujue. Na si mimi peke yangu, wako walinzi wengi Mungu ameweka. Tena wengine hata hawajaanza utumishi, wengine wamekaa kimya, ni kama watu wasiokuwa na maana kanisani, lakini wana mbegu za Mungu. Dakika sio nyingi sasa watu wanaenda kuamka, waenda kupokea Roho Mtakatifu na nguvu na ule uvuvio, wanaenda kutoka na neema na nguvu za ajabu kukusanya watu kwa ajili ya siku za mwisho. Nami ni miongoni mwao. Tanzania, usikilize. Nitakwambia mambo ya kuchoma, nitakwambia mambo ya kuumiza, nitakwambia dhambi ilivyo na jinsi shetani alivyojificha kwenye vitu vingine ambavyo mmevifanya kama halali lakini si halali. Nipokeeni kama mlinzi, pokeeni na wale wengine kama walinzi wanaoambia habari za ukweli wa maisha yenu, kwa sababu tusiposema, anasema damu nitaitaka mikononi mwenu. Lakini akasema la pili, ikiwa mlinzi amepiga kelele na wale watu wakafa kwenye uovu wao, anasema mlinzi hatadaiwa, damu zao zitakuwa juu yao wenyewe. Hawa watu wanaosema leo wanapiga kelele, wananawa mikono, wanatoa hukumu ile inayoitwa hukumu ya kudaiwa damu za watu. Na hii ni hukumu mbaya sana ambayo wahubiri na watu wa Mungu wengi watakutana nayo, na wengine kwa kutokufanya hivyo wataenda jehanamu kabisa. Ni hukumu mbaya. Hukumu inakuja ya kudaiwa damu za watu, damu za walevi, damu za makahaba, damu za mashoga, damu za walawiti, damu za wabakaji, damu za wanaolawiti, damu za waongo, damu za wenye wivu, damu za washerati, damu za wanaotazama picha za ngono, damu za hukumu inakuja ya kudaiwa damu. Hukumu inakuja kudaiwa damu. Watasimama watu, wataulizwa kwa habari ya rafiki yake aliyotuma kwenda kumwambia habari njema na akaacha mpaka akafa katika ule uovu wake. Damu, hukumu inakuja ya watu kudaiwa damu za watu. Hukumu inakuja ya watu kudaiwa damu za watu. Lakini katika mstari wa 14 na mstari wa 16, nataenda mstari wa 18 ili nimalizie. Tutaonana tena Jumanne ijayo wakati kama huu. Wakati utabadilika, utakuwa huu, itakuwa ni saa 3 mpaka saa 4 kamili. Lakini pia utaendelea kutufuatilia katika ibada zetu za kila Jumapili kuanzia saa 1 tunaanza mpaka saa 5 ibada ya kwanza, na ibada ya pili ni saa 5 mpaka saa 8. Na hata ukiwa katika simu yako, katika TV yako, katika kompyuta yako, haujatuona bado, saa nyingine tunaweza tukaanza kipindi cha sifa au kipindi kile cha mahubiri, lakini utapata ibada zetu. Lakini Jumanne sasa saa 3 kamili mpaka saa 4 na mambo mengi ya kuongea na watu. Muda umekwenda ndio umekimbia sana. Na ndio maana Bwana aliniagiza nikiwa Tarime, nikasikia Roho Mtakatifu akisema sasa anza kuhubiri na kubatiza. Na mikoa yote sasa ninayohubiri, nayo kwenda kuhubiri, ninahubiri na kubatiza watu wanaokata shauri na kuokoka na kuachana na dhambi, ninawabatiza. Nilianza Tarime nikabatiza watu 108. Nikatoka Tarime nikaenda Musoma nikabatiza watu 96. Nikatoka Musoma nikaenda Tabora nikabatiza watu 45. Nikatoka Tabora nikaja Mafinga nikabatiza watu 57. Muda umekwenda, umekimbia, giza limeendelea sana. Hukumu iko tayari, upanga umenyanyuka. Kristo yuko tayari kukupokea wewe ambaye uko tayari kuachana na mabaya kabisa na kukimbia kwake, na yuko tayari kufanya kuwa mtumishi wake.
Kwa kumalizia kwa siku ya leo, nitaendelea tena Jumanne ijayo saa 3 siku, sisahau, mpaka saa 4. Nisome ule mstari wa 14, mstari ule wa 10. Nianzie ule mstari wa 14 pale Ezekieli. Ngoja nianze mstari wa 10. Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Mstari wa 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sifurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mwache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Mstari wa 14, tena nimwonapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama akigairi na kuacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, katika hakika ataishi, hatakufa. Katika dhambi zake zote alizozitenda, hata mojawapo haitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Umstari, Mungu akaona mioyo ya watu wale wamekuwa waovu na wameenda kwenye dhambi mwendo mrefu, kama ambavyo hata wewe hapo ulipo umeenda kwenye dhambi mwendo mrefu. Hawa watu wamejiona, wanamwambia neno Mungu zito sana. Mstari ule wa 10, nirudie, anasema na wewe mwanadamu sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu. Makosa yetu na dhambi zetu ngoja nianze kurudia samani, nirudie tena. Na wewe mwanadamu sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Wanasema tumeshadhoofika, tumekwisha haribika. Na Mungu ana ujumbe mkali, anasema upanga unakuja. Anasema tunawezaje kuwa hai? Anasema tunawezaje kuwa hai? Mungu anawajibu, anasema yeye afurahii kufa kwake mwenye dhambi. Kama mwenye dhambi huyu alimwambia utakufa, ikiwa mwenye dhambi huyu atagairi na kutubu dhambi zake na kurudisha vitu vya watu waliokuwa wamezulumu, anasema hakika yake hatakufa bali ataishi. Namaliza kwa kusema hivi katika ujumbe huu. Ni kweli kuna watu hapa wameshatoa makafara na kuua ndugu zao wengi sana, na kila mwaka wanaua. Ni kweli kuna watu hapa wameagizwa kulawiti watoto na kuwabaka, na wamebaka hata wenyewe wanasikia kinyaa. Na kuna watu hapa, watu wengine ni wazima, wanaingiliwa kinyume na maumbile, tena na vijana wadogo, na wengine ni matajiri, wameingia kwenye mambo machafu. Wengine wameua watu wengi, damu zao zinapiga kelele juu yao. Wengine wameagizwa kutoa damu za watu wasiokuwa na hatia, na wao wamewaua huku wakijua wanaua wasiokuwa na hatia. Watu wamekaa kwenye majumba yao, wana dhambi, wana maovu, wana maumivu. Wengine ni wavuta bangi, wana madawa ya kulevya. Wengine ni wababa wamelala na watoto wao wa kuzaa. Wengine ni watoto wamelala na mama zao. Maovu yao ni mazito mno, mazito. Maovu yao ni mazito. Wakasema wana wa Israeli, tulipofikia tumedhoofika, tunaweza tena kuwa hai? Mungu anasema mimi na upendo, mimi ni mwenye huruma, Sifurahi kwake mlevi, sifurahi kufa kwake mlevi, sifurahi kufa kwake ameua, sifurahi kufa kwake mchawi, sifurahi kufa kwake. Ikiwa watagairi, anasema mimi nitawasamehe na hakika hawatakufa. Ikiwa uko hapo katika nyumba yako, katika sebule yako, katika gari yako, ofisini mwako, una dhambi inapiga kelele, una dhambi na kuhukumu, unaona hata aibu kwenda kuambia watu. Na kuna dhambi nyingine hakika ukizisema lazima utafungwa. Ni mambo ya siri mazito ulionayo. Mungu akaniambia nenda uongoze sala ya toba watu majumbani mwao. Nimekaribia kurudi, waambie naweza kuwasamehe hata kama dhambi zako ni nyeusi mno, hata kama dhambi zako ni giza zito, lakini leo hii tu kwa moyo wako ukisema Yesu, niko tayari kuacha ushoga wangu, ubakaji wangu, ulawiti wangu, uwaji wangu, niko tayari kuacha kutoa makafara, niko tayari kuacha ulevi, zinaa, niko tayari kuacha mambo machafu ya siri nayoyafanya. Nimeua watoto wadogo, nikatoa viungo vyao, nikawatia kwenye mabosi, nikawasafirisha kama mizigo. Niko tayari leo. Ukisema ikiwa Mungu alimsamehe Paulo aliyekuwa anaua watu wakati huo anaitwa Sauli, na Stefano anapigwa mawe mbele yake, anakufa ikiwa nguo zake ziko miguuni mwake, yeye huyo amenituma amesema anaweza kuwasamehe, anaweza kuwarejea, anaweza kuwakumbatia, anaweza kufuta dhambi zenu, anaweza kuondoa makosa yenu. Rudi mama, rudi baba, piga magoti hapo ulipo sebuleni mwako, piga magoti hapo ulipo ofisini mwako, shuka kitandani, piga magoti, simamisha gari yako sasa, fata maombi haya. Ikiwa unasema mimi ni mwovu, mimi nina dhambi, mimi nina makosa, ole wangu mimi, upanga unakuja, niwe miongoni mwa watu walioko upande wa Mungu, nisiwe miongoni walioko upande wa shetani. Niko tayari kugairi baba yangu. Fuatiliza maombi haya na Mungu atakusamehe sasa hivi. Sema, Bwana Yesu, omba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuitwa mwana wako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi naokoka, najutia uovu wangu. Nisamehe Yesu, nimefanya vibaya, sifai, ninanuka mimi, naomba nisamehe. Niepushe na upanga, niepushe na hukumu, niepushe na jehanamu ya moto, niepushe na mpinga Kristo. Nisamehe Kristo, nipokee roho yangu, futa maovu yangu, usiyakumbuke kabisa, kwa jina la Yesu, amen. Weka mkono wako kifuani nikuombee. Bwana Yesu, ulinituma ukasema nenda uongee na watu, nikusanyie watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nikusanyie watu kwa ajili ya uzima wa milele. Kuna mwanamke yuko chumbani kwake analia, amesaliti ndoa yake. Kuna baba yuko ameua. Kuna mtu yuko ameagizwa, amepewa masharti magumu na shetani, anatumikia mateso, ameanguka na ungama. Kuna aliyeua amemwaga damu, aliagizwa kulawiti na kubaka. Yule aliyeua watoto ametubu, yuko mwanalia. Hao wote wanaolia ndani ya nyumba zao wanatubu. Bwana uwasamehe, wapokee Bwana, usikumbuke dhambi zao, wahurumie, uwape Roho Mtakatifu mapema, wachukie dhambi, waongoze kwenye njia ya haki, wape kichefuchefu dhidi ya dhambi, wasaidie Yesu, wahurumie, waongoze kwenye makanisa yaliyo hai, sio makanisa ya matapeli, wakalelewe, wakakue, wakawe washindi, waurithi uzima wa milele. Wasamehe Yesu, wakumbuke. Kumbuka baba huyu, kumbuka mama huyu, kumbuka kijana huyu, kumbuka binti huyu. Usikumbuke Yesu makosa yao. Wewe umesema hautakumbuka dhambi zao, usikumbuke, uwapokee kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Nikupe maagizo ya mwisho ya kukusaidia.
Kabla ya kufunga ibada kwa maombi, na wewe uliye mgonjwa na shida yote, utaweka mkono hapo, utafunguliwa sasa hivi. Ikiwa umesema kutoka moyoni mwako ya kwamba kweli nimempa Bwana Yesu maisha yangu na nimeamua kuachana na dhambi, usiwe na mambo mengi, kuna namba utaiona hapo. Andika message na jina lako. Kuna grupu nitalifungua, nitawaunganisha na nitawaambia kila mara napokuwa nawafundisha mafundisho ya msingi ya kukulia wokovu. Mkale chakula cha watoto wachanga, na kisha mkue na kubadilika na kula chakula kigumu kiwafaacho, na kisha mkageuke nanyi kuwa wavunaji wa roho za watu. Utaandika kwamba mimi nimepokea sala ya toba, naitwa fulani, niko sehemu fulani. Ukiandika jina lako utaiona namba hapo. Kanitumia tu message, usinipigie. Ukiandika na mimi nitakuchukua, nitawaunganisha na hilo grupu ambalo nitakuwa mara kwa mara nikiwafundisha mambo ya msingi ya kuwasaidia, na mtadumu na mtakuwa katika wokovu. Na wewe unaishi katika jiji la Mbeya ambao umepokea sala hii ya toba, umefanikiwa kuiona ibada hii, kanisa liko EAGT pale Block T. Ukishuka kituo kikubwa cha Kabwe Mwanjelwa, uliza tu wa bajaji na bodaboda, naenda kanisa la EAGT anapochunga mchungaji Abiud Misholi. Watakuleta, ni karibu kutoka Kabwe. Kuna wengine wao wanazungushwa na madereva sio kuwa waaminifu, wanachajiwa hela nyingi, lakini pale watu wanaletwa kwa 500, wanashuka pale. Muda umekwenda, dunia inaendelea sana, maovu yamekuwa mengi, hukumu iko jirani. Umeukimbia upanga na Yesu Kristo atakuhifadhi. Njia hii ni ngumu, ni nyembamba, ina majaribu mengi, lakini tutakufundisha, utashinda na utaweza katika yeye anayetutia nguvu. Asante kwa kunisikiliza. Naomba niarishe ibada, na wewe ukiwa unaumwa weka mkono sasa mahali panapoumwa nikuombee. Bwana Yesu, asante umenijalia katika dakika hizi. Nimehubiri na watu sehemu mbalimbali sasa, na Bwana wa majeshi, natoka mahali hapa. Kuna mtu hawezi, anaumwa moyo, anaumwa kansa, anaumwa figo, amelemaa, ni kipofu, ni kiziwi, ni bubu, ameinama, amekunjana. Mhurumie, mponye. Na mwingine amekimbia dhambi sahihi na ana mateso na magonjwa na laana nyingi, na wewe ulisema akusamee makosa yako, akuponye magonjwa yako, ukamponye na kumweka huru. Walio katika nchi za Afrika Mashariki ambao kwao sasa ni usiku, wakalale usingizi mwema, na nchi za mataifa mengine ambao kwao wanaamka, na watakia kazi njema. Nimewabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho.